Kwanza niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri safari leo kwa leo alfajiri ya leo na tumeweza kufika salama katika jiji hili, na nafikiri mpaka tumefika hapa na maana maandalizi yote yamekamilika. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo na tupo tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Morali ya wachezaji ikoje? Kwani michezo kadhaa iliyopita imeonekana haikwenda vizuri kama vile ambavyo mmepanga, lakini mchezo huu mnakuja kunyanyuka tena away. Morali ya wachezaji ikoje kuhakikisha mnarudi kwenye ile kasi yenu mliokuwa nayo kipindi cha nyuma?
Ya morali ipo juu na kila mchezaji nafikiri ana uhitaji mchezo, na ukizingatia kwamba kama timu mara mwisho tulikuja hapa tukapata matokeo mazuri, kwa hiyo ile tayari inatujenga vizuri kisaikolojia. Lakini pili niseme tu kwamba game ya kesho mechi ambayo tunahitaji na ili tuweze kurudi katika resi zetu vizuri kama vile ambavyo tumeweza kuzoea.
Hali ya uwanja jinsi ambavyo mlivyokuta, tutegemee mchezo mzuri kutoka kwenu?
Ya, mchezo nafikiri utakuwa mzuri sababu hali ya pitch ipo vizuri. Kwa hiyo naamini ile aina yetu ya mpira na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo nafikiri itapatikana.
Weather, hali ya hewa ambayo ipo katika mji huu, mtaweza kuimudu majira ya saa 9 kesho ambayo itakuwa ni muda kama huu kuelekea mchezo huu?
Ya, kingine kizuri ambacho tumekuta hapa ni hali ya hewa pia ni nzuri, like Dar es Salaam. Kwa hiyo nafikiri yani kama tuko nyumbani. Kwa hiyo nafikiri na maandalizi ambayo tumeyafanya kuelekea katika game hii, nafikiri mchezo wa kesho utakuwa ni mzuri zaidi.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao hivi karibuni wameonekana kama kuvunjika moyo, na lipi la kuambia kuelekea katika mchezo wa kesho?
Kikubwa waliokuwepo karibu wakaribie kuja kutusupport, lakini pia naamini ambao wapo nyumbani nafikiri dua zao na sala zao zitaweza kufanya kazi. Kwa hiyo watuombee. Sisi tayari tushafika katika uwanja wa mapambano, kwa hiyo dua zao na sala zao nafikiri pia zitatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Amen.
Sorry. Zimbwe, kumbukumbu nzuri dhidi ya Jwaneng kwenye mchezo wa mwisho ambao mlicheza kwenye uwanja wao wa nyumbani, kwa maana kwenye nchi hii ya Botswana, mlishinda magoli 2-0. Lakini kumbukumbu mbaya ni wao kusonga mbele baada ya kuja Dar es Salaam. Ninyi kama wachezaji mnaingia na hali ya namna gani kwenda kumkabili mpinzani ambaye aliwahi kuwaondosha licha kwamba mlishinda ugenini?
Kikubwa tunaingia katika game mpya. Nafikiri yale ni matokeo ambayo yalishapita. Of course tulipata matokeo mazuri tukiwa hapa, lakini yale tayari ishakuwa ni history. Kwa hiyo tupo katika game mpya. Nafikiri kesho tunataka tu tuingie na mipango mipya kuhakikisha kwamba tunapata pia matokeo.
Ushindi wao uliopita dhidi ya Wydad unawapa hali ya tahadhari kiasi gani?
Tahadhari lazima iwe kubwa kwa sababu wametoka kupata matokeo. Nafikiri kama timu yao watakuja na hali kubwa, pia wanacheza nyumbani, lakini kizuri kwamba sisi tumefanya maandalizi mazuri kuweza kukabiliana nao.